Naitwa Dickson Mbanga, ni mkuu wa ofisi ya Tume ya Ushindani Nyanda za Juu Kusini. Ofisi hii inahudumia mikoa 7 ambayo ni Ruvuma, Mbeya, Iringa, Rukwa, Katavi, Songwe, Njombe, na ofisi ipo makao makuu mkoani Mbeya. Tume ya Ushindani inatekeleza majukumu mbalimbali kwa mujibu wa sheria. Sheria ambayo inawasimamia ni sheria mbili. Sheria ya ushindani namba 8 ya mwaka 2003 pamoja na sheria alama ya bidhaa namba 20 ya mwaka 1963 ambayo inaendelea kurekebishwa kila wakati. FCC kwa mujibu wa sheria inatekeleza majukumu makuu matatu ambayo ni kukuza na kusimamia ushindani wa biashara katika uchumi wa soko. Ya pili, kumlinda mtumiaji dhidi ya mienendo hadaifu na kandamizi sokoni pamoja na kudhibiti biashara ya bidhaa bandia. Kuhakikisha kuwa wafanyabiashara wanatendea haki walaji na walaji wanafahamu haki na wajibu wao na wanachukua hatua stahiki za kuanzisha malalamiko pale inapobidi pindi wanapokutana na changamoto mbalimbali katika kujipatia bidhaa na huduma sokoni. Napenda kuchukua fursa hii kuendelea kuwakaribisha wadau wote wakiwemo wafanyabiashara, wajasiriamali ambao wataendelea kujifunza mambo mengi yakiwemo wajibu wa wazalishaji, wajasiriamali katika kusajili nembo zao ili waweze kulindwa na sheria ya alama za bidhaa Merchandise Act ya mwaka 1963 dhidi ya wazalishaji wanaoiga bidhaa zao kwa nia ya kuwadanganya au kutapeli. Pia watajifunza wajibu wa wazalishaji au wajasiriamali katika kuhakikisha kuwa wanaonesha taarifa zote muhimu katika vifungashio kwa mujibu wa sheria ya alama ya bidhaa ya mwaka 1963 na sheria ya ushindani ya mwaka 2003. Kwa hiyo juhudi ziendelee kufanyika katika kudhibiti. Sasa hii sio FCC peke yake tu, hata wananchi wenyewe wana wajibu kuhakikisha kwamba na wenyewe wanakuwa ni wadau katika kudhibiti bidhaa bandia.